With people. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa mauti. Na ulimwengu huu sio wanyama wa porini wanatuleteanga shida, tunaleteanga shida na watu. Hata unaposikia mtu anakuendea kinyume, lakini wale ndege wake, hakuna siku hata ndege wake wanaweza kumuinukia. Lakini wanadamu wanamuinukia kwa ile kazi anafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hakuna kitu kingine kando na watu wanaweza, kando na watu ni watu wanaweza kumuinukia. Na watu wakiulizwa kwa nini namuinukia, umemdai nini? Hata sijamdai kitu. Sasa nini amekunyang'anya shamba? Hapana. Sasa ni nini namuinukia? Hivi hivi tu. Na hivyo hivyo ndio watu wanatuinukia. Unajua kuna watu watakufa sana. Kuna watu watakufa hapa. Kuna watu wengine watakufa sana hapa. Wewe fikiria miaka 1000, yani watu wamekufa hapa hapa. Na wanakaa. Na Yesu anakuja na ananyakua kanisa lake, wanakaa hapa hewani wakifurahia na kushangilia. Na wale waliokuwa ndani ya Yesu wamefufuka na wameunganishwa na wale walio hai, na tutatawala hapa, na kuna watu walikufa hapa hapa na wanaendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu ana mipango mikamilifu na maisha yetu, na anajua kile tunachopitia, na anajua kile unachopitia, na anajua unapitia hatari, lakini ukianza kupigana ile kitu unapitia, hapo sasa ndiye unaanza kukosa. Reverend mara nyingi hutusaidia akasema kosa inakuwa ni kosa wakati unairudia. Yaani unaona Reverend alikuwa ameangalia hivi sasa, ukachukua kalamu yake ukaiba. Sasa unakaa unaona ameweka ingine tena unaona. Sasa kosa inakuwa kosa wakati unairudia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu fungua kitabu cha Zaburi 56. Kuna watu ambayo wamepitia mambo mazito na mambo mabaya. Na wale waliotutangulia kama vile ulisikia Bishop anasema, yani kuna watu walikuwa na matatizo mengi, lakini walimshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyao na kwa damu ya mwana kondoo. Mtu mwingine akienda katika vita anasema, hii bunduki yangu ilikuwa na risasi 18, na ndiye maana nigundua kumbe wale waadui walikuwa ni wengi, nilikuwa ni wengi, kumbe walikuwa ni 10. Sasa nikapiga risasi nikaua wote, tena hata bunduki yangu bado iko na risasi. So mtu anasema ile kitu kimsababisha akashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 56 and verse 2. Ni vizuri tujue trouble with people, kwa sababu watu wako na shida. Na ikiwa watu walimkamata Yesu wakamuranda, kwa nini mimi na wewe tusirandwe? Lakini tukirandwa, tunarandwa ndani ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama umefika hapo sema amen. 56 and verse 2. Hebu sikiliza haya maandiko vile Biblia inasema. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Na ni vizuri nisome kuanzia verse 1 at verse 2 ndiye upate kuelewa. Daudi anasema hivi, Mungu, alafu anaweka koma, unirehemu, koma, maana yuko atakaye kunimeza mchana kutwa, ananionea akileta vita. Verse 2, adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni mtu ambaye Mungu kwa kinywa chake anasema hakuna mtu aliye na roho kama yangu katikati ya wanadamu. Mungu anasema Daudi ako na roho kama roho wa Mungu. Kwa upande mwingine, Mungu anaishi ndani ya David. Na Mungu anaposema ako ndani ya David, David tena vile vile anakuwa ni mwanadamu. Anasema kuna watu wanamtafuta usiku na mchana. Wanatafuta nafsi yake na wanataka kumuua na wanataka kummaliza. Na Mungu mwenyewe anasema nimetafuta watu lakini sijawahi kuona mtu aliye na roho kama yangu, maana Daudi ana roho kama yangu. Kwa njia ingine, Mungu na Daudi ni kama twins, maana kile kiko ndani ya Mungu kiko ndani ya Daudi. Lakini Daudi anasema Wale wanaonitafuta mchana kutwa kwa sababu ya kiburi ni wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ni vizuri uelewe trouble with the people. Je, hapo ungejiuliza, je, Daudi alikuwa paranoid? Yaani Daudi ilifika wakati akaanza kufikiri ni kama ulimwengu wote, it's like the whole world is out to finish him. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mara nyingi tuna mawazo kama haya ya kufikiria, yaani watu wako kinyume chetu, na hatuna shida tukisema hivyo, maana hata Daudi aliposema hivyo ilikuwa ni kweli, maana Sauli wanakimbizana milimani na mapangoni na kila mahala akimtafuta Daudi amuue. Na huyu ni mfalme ambaye sasa sword iko mikononi mwake, majeshi yote iko mikononi mwake, lakini sasa anataka kutafuta Daudi amuue. Naye Daudi anasahau kama ana moyo kama wa Mungu. Na mimi na wewe tunasahau kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, ndani yangu na ndani yetu. Lakini vita vinainuka. Na tunapigana vita, na vita tunapigana tukizungumza jinsi vita vinavyokuwa. Lakini wakati utakapojua vita si vyako, vita ni vya Bwana, hapo ndio utasikia Mungu akuuliza, unataka nishuke kwa njia gani? Ndipo Mungu ainamishe mbingu, apige maadui wako, mahali ulikuwa umehuzunika ucheke mpaka uanguke. Yaani Mungu ndio hiyo umeingia hapo ukapiga mtu teke mpaka hata amevunjika mbavu ndio huyo. Yaani ina maana hata hapa sina vita. Yaani yako ni kushangilia na kuruka ukiangalia vile Mungu anakupigania na vile Mungu anakutetea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi anasema katika maandiko haya, there are many who fight against me. Jina la Bwana libarikiwe. There are many who fight against me. Na Daudi anasema wale wanayetafuta kuniangamiza ni wengi. Na tunaweza kuulizana mimi na wewe, was David paranoid? Did he think the whole world was out to get him? You might also get that impression, and I might also get that impression. Lakini unakuta kwamba hizi statement zote Daudi anazungumza na anaelewa. Mungu anasema sijaona mtu aliye na moyo kama wangu. Maana zile dhambi ambazo tunaziona hapa ulimwenguni, hata zingine mimi na wewe hatujatenda, shetani alisukumia Daudi. Shetani alisukumia Daudi. Lakini Daudi alikuwa na roho wa kutubu na alijua haya ni makosa, na akajua niliinua macho yangu kwa milima nikifikiri nitapata msaada. Nikainua macho yangu nikafikiri nitapata msaada, kumbe msaada wangu unatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaishi katika ulimwengu ambaye umejaa shida na matatizo. Hebu rudi hapo nyuma 43 ya Zaburi. Zaburi 43 na mstari wa kwanza. Tuone haya manunguniko yote Daudi alikuwa nayo. Kama mimi na wewe tunaingilia wapi? 43, Zaburi 43 and verse 1. Hebu sikiza vile Biblia inasema. Ee Bwana, unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uniokoe na mtu wa ila asiye haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni Daudi. Manake mambo mengi tunapitia na tunakosa kusimama kama Daudi. Manake tunazungukwa na wenye ila, tunazungukwa na watu wabaya, tunazungukwa na watu waovu. Lakini Daudi alipoona hawa watu waovu akaambia Mungu, mstari huo wa 43, uniokoe, uniokoe na mtu wa ila asiye haki, kwa maana wewe ndiwe Mungu uliye nguvu zangu, kwa Nini umenitupa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni vizuri kujifundisha kuongea na Mungu katika kwa kiwango hicho. Shida iwayo yoyote, matatizo yawayo yoyote, tujifundishe kujua inaletwa na watu. Na the trouble with the people is always solved by God. Mimi siwezi kusolve problem yangu na mtu, na ikiwa nitasolve, utasolve ukitoa sababu na ukiita watu ili uweze kuelezea, ili wakaamue ni yupi ambaye ako na makosa, na utakubaliana nami. Kenya inaingia katika mitego na mambo mabaya, na watu wakatili wanainuka, na kila mmoja anashikilia, na kila mmoja akishikilia wanagonga mwisho, wanasema sasa hapa imefika, ni Kofi Annan akuje hapa asuluhishe. Kofi Annan tukakaa kidogo, Kofi Annan inakufa. Kila Bwana barikiwe sana. So trouble ile ambaye tunapata katika watu na yale mambo inatokea katika watu, ni lazima tujue kwamba mtu wa kutuokoa na mtu wa kutukomboa ni Mungu. Maana Daudi anasema, oh, deliver me from the deceitful and unjust man. Yaani mtu muovu mwenye ila, mtu ambaye ana haki yako ndani yako. Yaani mtu ambaye ana haki ya kujua kwamba sisi ni watu ambaye tumeokoka, na sisi ni watu ambaye tuna roho wa Mungu, na sisi ni watu ambaye tunajua kuna mbingu, na sisi ni watu ambaye tunajua kwa kweli kuna ufufuo na kuna maisha baada ya kufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika hili somo tunaendelea nalo ambaye sasa tulipita, watu wameanza kung'ang'ana na maisha haya tunaishi. Wagiriki ambayo wamejaliwa, Biblia ilipotoka kwa Kiebrania iliandikwa kwa Kigiriki, ndio sisi tukaja kupata Biblia juzi juzi tu. Lakini walikuwa wanaamini mtu akifa, akienda kuzikwa lazima kuwe na pesa kwa mdomo, ili iwe ni malipo yake ya kumsaidia kumvusha katika ile ng'ambo ingine. Hebu angalia ujinga wa watu ambao walikuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi, unaweza fikiria katika maandiko haya yote ameweza kuona ni kama ulimwengu wote uko kinyume chake, lakini Daudi hakusita kulitaja jina la Bwana na kumwambia Mungu, deliver me O Lord. Ni mara ngapi unajikuta katika hali ambaye hata kuchukua simu na Bishop uko wapi? Yaani hakuna wakati, ni either wewe usimame juu ya ground na uargue hiyo situation ikuache. Ni mara ngapi unajikuta katika hali fulani na unafungua maandiko haya na kumwambia, oh God, deliver me from this situation. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama kuna watu ambao wanaishi nyakati nzuri, kama kuna watu waliobarikiwa, ni mimi na wewe. Maana tunaishi nyakati za neema, tunaishi wakati wa Roho Mtakatifu, tunaishi wakati wa kujua, yaani mteteaji wetu yu hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi wakati wa kujua kwamba hata mtu akikuchapa kofi, kama vile Reverend alikuwa anasema, mtu anakuja anakuweka kofi, unaambia, ai, huo mkono mwingine una nguvu. Kwa nini nilikuwa nataka hapa, hata hapa nimesikia tambia weka ingine. Mtu mwingine anakuambia, ndugu, hii shati lete hii. Ah, hii nataka. Na sasa hata sasa yaani mimi nitaenda nyumbani kiwa chukua. Ai, hata sasa kuja tuende nyumbani nipatie hata hii trouser. Yaani unataka tukae katika hali nyingine ya kujua kwamba Mungu anaweza kutuokoa na kutusaidia in whatever situation. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Deliver me from the deceitful and unjust man. Huo mlango wa 43, huyo ni mtumishi wa Mungu Daudi akisema. Na ukiangalia kifungu hicho tumesoma, mlango huo tumesoma, huo Zaburi 56 verse 2, na huo mwingine ambaye ni 43, unaweza kushangaa. Maana tunaruka tena tunaenda 56. Na hii lugha ni lugha ambayo inakuwa ni kama lugha ambayo inaweza kutatiza mtu. Sasa Psalms 54 and verse 3. Hebu sikiliza vile nasema. 54 and verse 3. Hebu sikiliza vile nasema. Kila mtu ametoka. Kila mtu amepotoka.
Wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Jina la Sasa katika haya mambo yote Daudi anamwambia Mungu, yaani watu watishao wanaitafuta nafsi yake, wageni, wageni, mtu mgeni ambaye akujui na akuelewi, lakini ako au kukushambulia na hata akujui, na ndivyo shetani hufanya. Maana shetani ajui baada ya kuokoka kama umejazwa na Roho Mtakatifu. Shetani baada wewe kuokoka huwa anasahau. Akikukwaza huwezi kulipisha, akikukwaza unakwazika kwa muda, lakini Roho wa Bwana akikwambia hasira inakaa katika kifua cha mpumbavu, unaachana na hayo mambo. Yaani shetani ajui kama ukitukana na mtu bado unaishi ndani ya mwili wa mauti, unasikia ule utu wa zamani, that old nature, Adamic nature. Yaani mtu anakukanyaga, unakukanyaga, unakukanyaga, unakukanyaga. Yaani unasikia unakukanyaga, unakukanyaga, kwa unafanya nini kwani nikukanyaga? Yaani unasikia lakini unauliza. Yaani lakini kama Adamu ule wa zamani akikushinda nguvu, akiamka, hata kama umeokoka unakuta umetia mtu kofi. Na mkienda mbele, labda kuna watu wakiona ukichokozwa na watu wa dunia, wengine wanasimama upande wa kwako wanakutetea. Lakini Mungu hataki hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa Daudi anasema vizuri, wageni, strangers have risen up against me and the oppressors have sought after my life. There are many who fight against me. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengi tu wale wanaopigana nao, wengi tu wale wanaoteta na wewe. Sasa katika maandiko haya, hebu nenda 56. Hapo hapo 56 and verse 2. 56 and verse 2 inasema hivi: adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletewa vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani wakati mwingine unaweza kufika mahali ujiulize, kama vile huyu John alipokuwa na shida hiyo, ameona Yesu akifanya mambo na mambo yake ya Yesu anayeshikilia, ameenda kuishia gerezani, na watu wake wakienda kumuona vile anaendelea, hawana mjadala, wanamwambia hebu nendeni mkaangalie kama huyu Yesu ni yule yule kama amebadilika. Na wanapokuja Yesu anajua, na Yesu awajibu kama vile tunavyoongea na wewe. Yesu anapita, kiwete anatembea. Yesu anapita, kipofu anatembea. Yesu anapita, anavua. Oh, kuna ujumbe ulikuwa na, hebu nendeni mwambie vile vile mumeona. Hebu mwambie. Yaani wewe wakati mwingine upitie mahali na uulizwe, ndugu, wewe uliokoka lini? Wewe unamjua Yesu? Alafu Mungu afanye muujiza, alete mtu ako na mkono namna hii. Mkono namna hii. Alafu ushike nuru, nyoka kwa jina la Yesu. Alafu uambie watu, mlikuwa mnauliza swali gani? Utajaza wenyewe. Hivyo hivyo mmeona ndio hivyo hivyo. Hivyo ndivyo Yesu alikuwa anakaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. So Daudi anajua trouble ile iko na watu na shida ile iliye katika dunia hii, maana watu wamejua Mungu yuko, na watu wamejua Mungu anachukia dhambi, na watu wanajua Mungu ni upendo, lakini unapata mtu anakuchukia. Kwa kweli masikio ya watu inafanya kazi, Mungu ni upendo, lakini unakuta mtu anakuchukia. Alafu ndugu, si Biblia inasema unipende, wacha zako, wewe ni wewe na Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi nyakati ambayo inasema usije katika nyumba ya Baba na mikono mitupu. Lakini kuna watu wanakuja na mikono mitupu, si ati hawana pesa, wako nazo, lakini hawawezi kuja. Ni mpaka Mungu atumie nabii, atumie nabii, atumie nabii, atumie nabii, atumie nabii mpaka ugongwe ndio ufanye vile watu wanataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi alijua ulimwengu huu una shida, Na Yesu alijua ulimwengu. Yesu maneno yake, wacha sasa maneno ya Daudi. Yesu kwa kinywa chake mwenyewe akafungua akiwa Mungu, akasema ulimwenguni mna dhiki. Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu akasema ulimwenguni mna dhiki, ulimwenguni mna shida na ulimwenguni mna matatizo, lakini mimi mwenyewe nawaambia hivi, nyinyi ni kondoo lakini katikati ya mbwa mwitu. Sasa kondoo katikati ya mbwa mwitu, tangu lini wewe ukaweka mbuzi mbele ya simba alafu simba anajifanya akiwa anajaa hawezi kurarua hii mbuzi? Paulo anasema tunararuriwa usiku na mchana. Na wakati mwingine si lazima watu ambaye unawaona. Umasikini huwezi kuelewa, uone ile mtu anakuja kama mimi, uone umasikini unakuja namna. Umasikini ni roho. Na ukitaka kuona umasikini ni lazima uwe katika roho ndiye utambue hii ni kitu ya aina gani. Kuna vitu vinatusumbua. Ile vitu vinavisumbua hatuwezi kuviona na macho haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani 3/4 ya usumbufu, iwe ni tabia mbovu, iwe ni tamaa. Huwezi kuona tabia mbaya ama tamaa mbaya ikitembea hivi. Mimi naitwa tamaa mbaya leo utanijua. Hiyo ni roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakati mwingine hiyo roho ukomaa. Ukaenda ukapita mtu ukamwambia, "Hai ndugu bwana ukaso." Napita na kuangalia namna hii. Sasa huu ni uadui ambaye umedhihirika, ambaye umekomaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi anasema, strangers have risen against me, and the oppressors have sought after my life. There are many who fight against me. Of course, during this time, David was being hotly pursued by Saul. Haya mambo yote unasikia Daudi akisema namna hii. Usifikiri mambo ya hivi hivi nje, akisikia sauti anapita hapa, aidha apitie kwa dirisha. Haya mambo yote unasikia Daudi anasema katika hizo Zaburi zote tumesoma, ni kwa sababu huyu Sauli alikuwa anamfuata akiwa amemaanisha. Wanazunguka milimani na wanazunguka, na wakizunguka hakuna kitu kizuri anamtafutia Daudi, aidha anataka kumuua. Na Daudi huyu ndiye alikuwa na huyu roho wa Mungu, maana mfalme amepagawa na mapepo na aelewe. Na Daudi anakuja na ile kinanda yake sasa, jamani, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Akiimba huo wimbo akemei, yale mapepo inatoka na mfalme anafufuka. Lakini mfalme anakaa hapa anasema, huyu jamaa hata kama ameimba na mapepo imenitoka, lakini nitamshona kwa ukuta. Nitamshona kwa ukuta. Daudi anaendelea kuimbia, jamani, Mungu yu mwema. Mapepo inatoka na mtu anapokea uponyaji, lakini mfalme anasema, mbona nitamshona kwa ukuta? Mkuki. Na wakati mkuki unakuja, kabla udunge kifuani, Mungu anamwambia Daudi, mkuki unakuja, epa hiyo mkuki. Mkuki unadunga kwa ukuta. Mtu anaghadhirika tena, akighadhirika tena, mapepo inarudi tena, na wanakimbizana na Daudi. Wanakimbizana, wanakimbizana mpaka mtu anachoka. Na kwa sababu shida ni mbaya, wale walio upande wa Daudi wanatembea, wanakuja kuambia amka. Mungu amekukamatia. Ni vile wewe unajifanyaga uko na roho kubwa, ati wewe unapenda adui. Mungu amekukamatia, kuja uone. Daudi anaenda kuja, ai jamani, huyu jana tu alikuwa anataka kunishona kwa ukuta na mkuki. Jana alikuwa anataka kuchukua uhai wangu. Hata kama Daudi naogopa, wewe nipe ruhusa nidunge hii mtu. Hebu tuone. Daudi anachukua kisu, nguo yake nzuri, nguo safi kama hii ya ndugu yetu anaikata hivi kipande. Anachukua ile ngundulia la maji. Kuna kucha. Halafu kukicha wanaanza kutafutana. Mfalme Sauli, uishi milele. Wewe unataka kuniulia nini? Na una embarrass wako, watu wa kulinda. Kama vile unaonanga Uhuru akihutubia unasikia askari anasimama hapo. Hata inzi akiingia kwa jicho hawezi kufanya namna hii. Manake huwezi julikana. Unakaa kama ni inzi inaingia ama we ingia tu. Hata huwezi, yani usikie, hata huwezi kupeleka kichwa ati umekojolewa na umbu. Unakauka. Unakauka.
Adui mbona huyu? Daudi anamwambia hapana, kwani lazima hii mtu akufie mikono? Mungu ana njia nyingi sana za kuua adui. Mungu ana njia nyingi za kuua. Kwani lazima niue? Nipoteze wakati wangu ni Mungu ana njia nyingi za kuua. Wanakimbizana. Wanakimbizana. Adui wa Daudi anaona kitu kizuri ndani ya Daudi, lakini kwa kipindi kifupi. Dakika ya mwisho Sauli alikuja kufia katika vita na akafa siku moja na kijana yake Yonathani. Jina la Bwana libarikiwe sana. So trouble ile inakuanga na watu ni trouble kubwa sana. Na kama haujawahi kuepuka, kama mimi na wewe hatujajua kuepuka mitego ya shetani, ni rahisi sana kukaa kama watu wa dunia hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiangalia huyu mtu vile Daudi ametoa pepo ndani yake na amekuwa ni wa sawasawa, lakini katika huo wema anachukua mkuki na anaona hata kama wewe umeimba na mapepo yanatoka, ni lazima nikushone kwa ukuta. Na kwa sababu naye Mungu anasoma moyo wa mtu, anaambia Daudi kuna mkuki umechukuliwa hapa. So mkuki ndio unakuja sasa, nitafanya kitu cha mkuki unadunga. Sasa huyu jamaa anakakulate na huyu jamaa ameepaje huo mkuki? Na ilikuwa ni kukimbizana. Daudi anasema wale wanaonitafuta kwa kiburi ni wengi, wale wanaonitafuta kunitesa pasipo sababu ni wengi, lakini Mungu uniokoe na unikomboe. Hizi roho naona zinaitwa za umaskini, ni lazima Mungu aweke voltage yetu juu. Maana shetani anajua hivi sasa, Reverend Bishop anajua sana. Yaani shetani anajua saa hii Mungu akiweka milioni 10 katika mikono yako, pengine hata unaweza sahau kama una mambo yako ya nyumbani. Yaani unaweza sukuma kazi ya Mungu, kazi ya Mungu unaisukuma hata mahali ambayo haijafika ukaisukuma. Huko na haya mahesabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na shetani anajua. Na ndipo unaona tunakaa katika ulimwengu huu na tunasikia kufinyilika. Na wakati mwingine pesa inakuwa ni kero. Na Mungu naye mwenyewe anataka tujue kuliitia jina lake, maana tukijua kujiitia jina lake, wakati Mungu analeta kitu chema katika mikono yako, wema wake utaonekana katika kile kitu chema Mungu anaweka mikononi mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ni vizuri sana kuelewa the trouble with the people, wale watu wanaotufuatia. Daudi anasema haya mambo yote ni kwa sababu Sauli alikuwa anamfuatilia kwa ukali mno. It is not easy to see why he felt as he did.